Safi, kwema. Mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha ya pamoja na
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana na Mako akanambia tufanye juu chini, lazima twende. So leo alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa.
Jana Diamond Platnumz alikuwa nyumbani kwa Masudi Kipanya ambapo mtoto wake Masudi Kipanya ambaye anaitwa Malcolm alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio?
Kabisa, unajua watu wengi walikuwa wafahamu kitu ambacho jana wamekiona, najua, lakini wale ambao tulikuwa tunafahamu kwa muda mrefu ndo tumekuja kuona kwamba ni kitu cha kawaida kimeshawahi kutokea, kwa sababu alishawahi kufanyiwa mahojiano mtoto ule wa Masudi Kipanya, sio hivyo?
Ambaye ni Malcolm.
Ya kabisa, alishafanya mahojiano mbele, lakini siku ya jana watu wengi mitandaoni ndo wakaanza kufahamu kumbe Masudi Kipanya na mtoto ambaye alikuwa anaumwa hivi.
Of course yule mtoto amepooza, au sio? Mwili wake ule wote umepooza na yuko pale wanadai chini ni zaidi ya miaka 12.
Yeah.
Sasa ule ugonjwa wanadai hautibiki. Ya, kwa bahati mbaya ni kwamba ule ugonjwa hautibiki. Kwa hiyo yuko pale na jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na unaambiwa kwamba huyu mtoto mara kadhaa tu Diamond Platnumz waga anapata muda wa kwenda kumsalimia. Yani sio kwamba ameonekana jana kwenye siku yake ya kuzaliwa, ni kila siku, ni kila siku, ni mara nyingi ambapo aga anaenda kumsalimia na kumtembelea.
Naam. Mara nyingi.
Hilo ameweza kuthibitisha Masudi Kipanya mwenyewe kwamba Malcolm ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz kila siku waga anakuja kumtembelea hapo nyumbani kwake, au sio?
Kabisa. Kabisa, mara nyingi wa Diamond naye, unajua Diamond naye ana moyo wa tofauti sana, na kitu ambacho siku ya jana amekifanya watu hawakuamini.
Yeah, of course.
Unajua ni kama surprise fulani hivi ambayo
Alafu naambiwa kwamba Tanasha Donna ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye alienda jana yake.
Kabisa.
Alienda pale kumsalimia na akaambiwa kwamba sijui alipewa taarifa kwamba kesho itakuwa ni birthday ya Malcolm.
Kesho yake ana birthday.
Kwa hiyo Tanasha Donna aliporudi nyumbani, Diamond Platnumz anasema kwamba alisisitizwa sana na Tanasha Donna kwamba wanatakiwa waende pale kusherehekea kwa pamoja, yeye pamoja na Malcolm, au sio?
Kabisa. Kabisa, yeah.
Sasa kupitia Instagram, ukurasa wa Instagram Masudi Kipanya ameweza kumposti Malcolm na kuandika ujumbe mzito sana ambao design kama unasikitisha hivi, lakini at the same time bado unatoa moyo kwa wale wazazi au walezi wenye watoto ambao wana ulemavu kama huu, au sio?
Sana sana. Kabisa.
Ya, ni kama vile wanatoa moyo japokuwa ni ujumbe ambao unasikitisha. Ameanza kwa kusema kwamba happy birthday champion. Happy birthday champion. Alafu akasema kwamba dear Malcolm the Believer, ningeweza kusema haya kwenye sikio lako, lakini naamini kuwatia moyo wazazi, walezi na wahusika wa changamoto mbalimbali nalazimika kuiandika hapa. Unaona kwamba hayo yote ambayo anataka kuiandika hapa angeweza kumwambia Malcolm, lakini aandika kwa ajili ya wajifunze kitu.
Lakini ameona aandike kwa ajili ya watu wengine pia wajifunze kitu.
Akaendelea akasema kwamba kwangu hujawahi kuwa mgonjwa wala sina kumbukumbu ya kujifungia sehemu na kulia kwa sababu ya hali yako. Unaona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo kashazoea hiyo hali, yani kashakubali, kashaipokea.
Kashakubali ile hali. Yeah.
Unajua, anaendelea kwa kusema kwamba jinsi ulivyo, Mungu anatufundisha namna ambavyo kuwa na uwezo wa kutembea sio issue. Maana wapo walio na miguu lakini hawajui wanakokwenda na wengine hawajui waende wapi. Unaona kwamba namna ambavyo alivyo kwamba hawezi kutembea, si ndivyo?
Yeah.
Lakini hiyo sio issue. Yani Mungu anamkumbusha kwamba anakumbusha wale wazazi ambao wana watoto kama hawa kwamba sio issue kwamba mtu anaweza akawa na miguu lakini asijue anaenda wapi, yani anatembea kwenda wapi.
Anaenda wapi?
Yani anasema kwamba hajui anakokwenda na wengine hawajui waende wapi, ijapokuwa na miguu, au sio?
Yaani una miguu tu ila uelewi kwa nini unaenda wapi yani.
Haelewi yani aende wapi. Kuna anaendelea kwa kusema kwamba Mola wetu kupitia wewe anatuonyesha ujiza wa namna ambavyo nyoka hana miguu, lakini akitokea mbele ya viumbe watukufu na wenye nguvu huweza kusababisha taharuki kubwa, na hata kama nyoka huyo ana urefu wa lula tu. Anaendelea kusema kwamba na anayefanikiwa kumuua nyoka huyo huonekana kama shujaa, na juzi juzi nasikia kuna askari alipewa tuzo.
Napata simu nyingi sana za watu unaowabadilisha tabia kutokana na ulalamishi mpaka kwenda kwenye kushukuru. Sisi wazazi wako tulikukubali na kuyakubali makadirio ya Bwana wa viumbe vyote, na nzuri zaidi na wewe ukajikubali. Hujawahi kunung'unika zaidi ya kuwa na matumaini mazuri kila kukicha. Mzazi au mlezi huumia mtoto anapoumia. Sasa wewe kutwa unatabasamu, sisi wazazi wako tunaanzia wapi kulia na kulalamika? Heri ya siku yako ya kuzaliwa. Sikumbuki kama unatimiza miaka 18 au 19, lakini cha msingi ala bado anakupa nafasi ya kuzidi kukua na kusambaza upendo na matumaini kwa marafiki na maadui. Pamoja na yote lakini bado na kuzidi kwa Wensam Shubamiti. Hapa ni kama vile alimtania, au sio?
Alikuwa anamtania
Ya, alikuwa anamtania. Kwa hiyo ukiufikiria huu ujumbe ni ujumbe ambao una maneno mazito, si ndivyo?
sana.
Lakini bado unatoa matumaini kwa watu ambao au kwa wazazi ambao wana watoto kama hawa walemavu, lakini bado wanaambiwa kwamba mtu anaweza kuwa na miguu lakini asijue wapi pa kwenda au asijue wapi anaenda, si ndivyo?
Ajue anaenda wapi. Yeah.
Lakini bado akaja tena akaposti picha sasa ambayo alimzungumzia Diamond Platnumz, si ndivyo? Hii ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wapo katika eneo husika, si ndivyo?
Kwenye birthday sasa, birthday ya mtoto Malcolm.
Ya, kwenye birthday hapo hivi. Akatoa shukrani zake kwa Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba Diamond ni miongoni mwa marafiki wakubwa wa Malcolm na mara nyingi Diamond huwa anaacha shughuli zake na kumtembelea Malcolm kumjulia hali. Leo kwenye sherehe yake ndogo ya birthday yake akamfanyia surprise. Manake Diamond Platnumz akamfanyia surprise Malcolm, si ndivyo eh? Ya, akaenda pale kusherehekea naye kwa pamoja, lakini hakwenda peke yake, ameambatana na mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna.
Yeah, kabisa. Na Tanasha Donna. Yeah.
Kwa hiyo hii hali watu wengi kwanza wameweza kumpatia hongera Diamond Platnumz, lakini pia kumtakia heri ya kuzaliwa Malcolm, kwa sababu unajua ni kitu kizuri, au sio?
Yeah.
Yani kitu kizuri kwamba unaacha shughuli zako, unaacha kila kitu, unaacha ratiba zako, unaenda kumtembelea mtoto. Hii hapa hivi inaonyesha moyo wa upendo.
Sana.
Yeah.
Unajua Diamond kwanza ni mtu ambaye ana mambo mengi.
Yeah, na mambo.
Yaani Diamond ukikaa karibu na watu ambao unakuta anafanya nao kazi, wakikupa ratiba yake jinsi ilivyo complicated, unaona kweli kwa alichokifanya. Yaani ukipata nafasi ya kuongea tena Diamond, inabidi ushukuru sana. Ni mtu ambaye ana majukumu mengi sana.
Mengi sana.
Kwa hiyo unakuta ameacha issue zake, anakuja anaenda kusherekea. Na sio kwamba anasherekea pale nje ya ofisi ya Wasafi tuseme kwamba akitoka hapo anarudi, amesafiri ameenda mpaka nyumbani kabisa, umeona?
Yeah, of course, of course.
Kwa ni kitu fulani kikubwa sana ambacho Diamond watu wamempongeza sana mitandaoni sasa hivi kwamba kumbe Diamond bado anaonekana ni mtu ambaye ana utu mkubwa sana.
Sana sana sana. Na watu wanadai kwamba huu mwaka wa 2020 anaweza kafungua kama hii ni moja kati ya baraka kubwa.
Sana.
Nimepita kule kwenye ukurasa wa Instagram nimekuta watu wengi sana wameposti hii video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz yupo na yule Malcolm, si ndivyo? Wanasherehekea birthday yake. Watu wengi sana wameweza kuposti hiyo video na watu wengi wanaonekana kumshukuru Diamond kwa jambo ambalo amelifanya, kwa sababu unajua ile pale hivi kwanza yule mtoto anajisikia amani, au sio?
Sana.
Anajisikia furaha, anajisikia faraja, anaona kumbe nathaminiwa bado.
Yaani mpaka Diamond amekuja kwa mtu, mimi mtu mwenye thamani, unajua?
Ana thamani.
Kabisa ni kitu fulani kikubwa sana. Afu ameenda tena na Tanasha Donna, ameenda pale
Kwa hiyo wale watu wote ambao Malcolm kwa namna moja au nyingine ambao mara nyingi aga anaona kwenye TV, si ndivyo? Lakini kwake ni vitu vya kawaida kwa sababu Diamond Platnumz waga anaenda pale kila siku mara nyingi kuliko kuishia tu kumtazama kwenye TV, bado ni rafiki yake, unajua Masudi Kipanya anasema kwamba ni shabiki yake mkubwa.
Mara nyingi ya. Sana ya.
Manake akisikia hata nyimbo zake anapata zile ile vibe nini. Na tumemwona pale Diamond Platnumz alikuwa ana perform, alimuimbia pale wimbo akawa anaburudika, anakula burudani, yani la ile anatabasamu ile burudani, unajua zile, yani siku yake hiyo ya birthday maana yake imeenda mlua kabisa
Yeah. Na Tanasha. Yeah. Sana sana. Unajua ni kitu ambacho ni cha tofauti sana ambacho amekifanya Diamond.
sana sana.
Sasa watu wakasema afu mbona Masudi Kipanya ni mtangazaji wa Clouds afu bado tena karibu tena na Diamond.
Hii hapa hivi inatuonyesha kwamba unajua ile ni biashara yani unajua kuna biashara na utu.
Na uhalisia wa maisha.
Yani kuna maisha ya kibiashara na maisha yenu binafsi.
Kabisa.
Ndio maana hata unasikia kwamba watu wanasema kwamba Davido pamoja na Wizkid hawaelewani ni kwenye mziki, lakini wakirudi kwenye maisha yao halisia wanaelewana, si ndivyo?
Unakuta wako fresh tu.
Kwa hiyo Masudi Kipanya pamoja na Diamond unaweza kuwatofautisha labda kibiashara, lakini wakirudi katika maisha halisia wanapatana vizuri. Ndio kitu kama hicho.
Kabisa. Watu wamejifunza kitu kama hicho hapo, lakini wanasema alichokifanya Diamond kuna mastaa wengine inabidi waige kile kitu kama kile.
Yeah, of course iwe kama vile ni mfano kwa watu wengine kwamba Kuna muda ambao unatakiwa kwenda kutembelea watu kuwapa moyo, si ndivyo?
Yeah.
Ya, hasa ukitazama kama yule mtoto ana muda mrefu yupo kwenye kiti chake.
Sasa kwema. Mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha pamoja pamoja na
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana na Marco akaniambia tufanye juu, lazima twende. So yule alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Anakuibia.
Sasa anatafuta kupigwa.
Basi.